Mfuko wa Bima ya Afya ya Taifa NHIF umewataka wanafunzi wa vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini kuacha kuhujumu mfuko huo kwa kuazimana kadi za bima za matibabu na kusababisha hasara kwa taasisi hiyo. Meneja wa NHIF mkoa wa Mwanza Jalat Mshashu amesema baadhi ya wanafunzi wasiokuwa waaminifu wamekuwa na kasumba ya kuazimana kadi za bima ili waweze kupata matibabu, kitendo ambacho ni kinyume na taratibu. Mshashu amesema kwa sasa mfuko huo hautamvumilia mwanafunzi atakayebainika kufanya utapeli huo na kueleza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mtu yeyote atakayebainika anatumia kadi ya mwenzake kwa sababu yeye hajachangia. Lakini pia tumeelewana na vyuo kwamba wahakikishe wanafunzi wote ambao hawana bima za afya wanalipia na wanapata kadi zao, na wale ambao wanauisha basi kuhakikisha kwamba wanauisha kwa muda, ili inapotokea changamoto isije akaingia katika mtego wa kuingia katika kosa la jinai na kuanza kutumia kadi ya mwenzake na akapatikana na kesi ya kushtakiwa. Idadi imekuwa ikiongezeka. Kwa mfano nianze na mwaka 2020. Mwaka wa 2021 tulisajili wanafunzi kama 15,000. 2021 22 tumesajili wanafunzi au wanachuo 21,000 na kadhaa, kama 21,500. Na mwaka huu tunaenda kusajili zaidi kwa sababu tunaamini kwamba vyuo vimeongezeka, lakini pia mwamko wa wanafunzi kulipia kwa lazima, huu lazima uliowekwa nao unalazimisha kila mwanafunzi lazima ajiunge. Kwa wakati mwingine huku nyuma haikuwa hiari, lakini mwamko kwa sasa ni mkubwa na kila mwanafunzi anataka awe na bima, na wale wanaomaliza, akishamaliza, kwa sababu alishazoea kutumia bima, akimaliza wengi wanakuja kukata vifurushi kwama kutoka fao la wanafunzi kuja katika fao la watu wazima ambao kuanzia 192,000 kwa fao la magari.
Mwanafunzi yote katika level hii ni option ya kwanza ni NHIF. Yaani lazima awe na bima ambayo iko inatambulika na serikali, na ndio maagizo. Hata dadangu wa TAHLISO hapa atanisaidia, maana kwenye kile kikao cha Dodoma nafikiri unakumbuka maelekezo ya ndivyo ambavyo. Kwa hiyo CHF sio kwamba hatuitambui, lakini katika level hii ya mwanafunzi anayeingia katika vyuo vya elimu ya juu anatakiwa kuwa na nini? NHIF.
Matarajio yetu sisi kama TAHLISO ni kwamba NHIF watatekeleza yale yote ambao wameahidi, ikiwemo hilo swala la wizi kwamba mwanafunzi anachukua kadi ya mwenzake anaenda kutibiwa. Hapo wakiweka sheria kali, nadhani wanafunzi wataogopa na watasita kwenda kufanyeje kutumia bima ya mtu mwingine. Kwa hiyo nadhani hapo mambo yatakuwa sawa. Lakini pia swala la usajili limeongelewa humo ndani kwenye kikao, nadhani wakiweka mambo sawa kwamba vyuo vyote vya Tanzania viunganishwe kwenye mfumo wa integration, kwamba malipo yaende direct NHIF na sio chuo kichukue pesa kisha kipeleke NHIF. Kwa hiyo nadhani wakiunganisha ule mfumo itakuwa rahisi kwa wanafunzi kupata bima zao kwa wakati na pia kuwa active kwa wakati.
Changamoto tunaokutana nayo ni pale wanachuo ambao wana kadi za bima ya afya wanapopelekwa vituo vya hospitalini kule. Mfano hata jana kuna mwanachuo aliugua usiku, kufika Nyamagana wanasema hospitali nani, mhudumu wa bima ya afya hayupo.